Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Tunakushukuruni watazamaji wetu kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chetu hiki ambacho tumekianza toka tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuelezea faida ambazo mfungaji anaweza kuzipata pale ambapo anapokuwa amefunga. Lakini utazipataje faida hizi? Ni baada ya kufuata kanuni na taratibu ambazo tunajaribu kuzielezea, ili pamoja tukishirikiana tunaweza tukawa tumetatua matatizo mengi sana ambayo yanakabili jamii zetu. Sisi tupo katika swala la kuziwia watu wasipate maradhi mengi. Hasa moja ya faida ambazo tunazipata kwa watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupungua uzito. Na leo nitaka nizungumze kwa kifupi kidogo, pengine na kesho tutaendelea kulizungumzia hili jambo. Ni swala zima la uzito. Uzito kupitiliza au obesity ni tatizo ambalo limekuwa ni kubwa sana. Trend inaonyesha kwamba nchi ambazo zinazoendelea sasa hivi zimekuwa na ongezeko kubwa sana la watu ambao ni wazito ukilinganishwa na zamani. Takriban sasa hivi tuna ongezeko la asilimia zaidi ya 30 ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Kwa sisi kama nchi zinazoendelea tuna matatizo makubwa sana sasa hivi, na ni kwa sababu ya mabadiliko ya maisha ambayo tunayokuwa nayo, yani change in lifestyle. Kwa hiyo lifestyle yetu imebadilika sana. Watu tumekuwa tuna sedentary lifestyle, hatufanyi mazoezi, hatuli vizuri, yani tunakula vizuri sana, yani tunakula vyakula vingi lakini hatufanyi mazoezi. Na ikumbukwe tu kwamba katika mwili wa binadamu ili mtu aweze kuongezeka au kupungua uzito wake inategemeana na kiasi cha chakula ambacho anachokichukua kukiingiza katika mwili wake na kiasi cha chakula ambacho anachokitumia katika mwili wake. Ikiwa kuna imbalance, kwa mfano, ikiwa kwamba chakula unachokitumia kikawa ni kingi kuliko kile ambacho unachokitumia, chakula unachokula, yani unachokitumia kukiingiza mwilini kikawa ni kingi kuliko kile ambacho kinachotumika mwilini mwako kukupa nguvu na kufanya kazi zingine katika mwili, maana yake ni kwamba kutakuwa kuna excess, kutakuwa kuna chakula cha ziada kitakachobaki ambacho itabidi kihifadhiwe, na kinapoenda kuhifadhiwa katika mwili wako, hicho ndio kinasababisha wewe kuwa mzito. Lakini ikiwa kwamba una chakula unachokula kikawa ni kidogo kuliko kile ambacho unachokitumia, yani mwili unatumia, maana yake ni kwamba wewe tunakutarajia kabisa kwamba hauwezi kunenepa, kwa sababu mwili utakuwa unatumia mpaka kile kiasi cha chakula ambacho kimehifadhiwa siku za nyuma. Mwisho wa siku mwili wako utaisha. Hizi ndio kesi ambazo unaweza kuziona kwa wale watu ambao ni wanaofanya kazi nzito. Unakuta mtu anafanya kazi nzito, anakula chakula kingi, lakini mwisho wa siku chote kinatumika na humuoni akiongezeka katika uzito wake. Kwa hiyo hii ndio hali halisi. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja ya kitu ambacho imekileta ni kuja kusaidia katika kupunguza uzito wa watu. Kwa hiyo uzito una madhara mengi sana. Kwa wewe ukiwa unafunga vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo nishawahi kueleza siku za nyuma, tunakutarajia upungue uzito iwapo utakuwa umekula kwa kuzingatia kanuni na sheria ambayo tunakuwa tukizungumza kila siku. Utapungua kwa sababu mwili kwanza utatumia glucose pamoja na glycogen ambayo iliyokuwa imehifadhiwa katika siku za mwanzoni, lakini baadaye itaanza kuja kutumia fats au kwa maana ya mafuta ambayo yalikuwa yamehifadhiwa katika mwili wako. Kwa hiyo ukiwa uko consistent katika kutumia mafuta, kutumia hizi glycogen, na mwisho wa siku mwili wako utaanza kupungua, na utakapokuwa umepungua maana yake utaanza kujihisi tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba nikueleze baadhi ya madhara ambayo utakayoyapata mtu anapokuwa ipo mzito, na hili ni somo ambalo nitakuja nalo kwa siku ya kesho. Ni kwamba kwa leo tuishie hapo, tuseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani.